Vijana wanaofanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa karibu na kikosi cha nyuki. Na leo insha Allah mada itakayoletwa na mwanachuoni huyu itakuwa na kichwa cha habari Hijra na muasisi wake Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Allahu akbar walillahil hamdu.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Hapo ili tuweze kupata picha nzuri na tuweze kwenda kuzitazama huko katika matelevisheni mbalimbali. Karibu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana Muhammadan Rasulullah.
أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها
La yazighu anha illa halik. Fasalawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi. Ikhwata al-iman, ahbaba rasulillah, uhayyikum bitahiyati al-islam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislam, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama alivyotangulia kusema Sheikh Rajab Ibn Salum, tutazame walau kwa mukhtasari tu suala zima la hijra na muasisi wake. Awalan, alhijratu lughatan wa shar'an. Kwanza kabisa, nini maana ya hijra kilugha na kisheria? Alhijra lughatan mufaraqatu linsani ghayrahu bibadanihi au biqalbihi au bilisani. Wanawazuoni wa lugha wanasema hijra maana yake kilugha ni mtu kuachana na mazingira yake au kuachana na wenzake kimwili na kimoyo na kiulimi. Wa amma shar'an, ima upande wa wanawazuoni wa sharia wanasema mufaraqatu biladil kufri wal ashrari wal a'mal as-sayyi'ah. Hijra kisheria ni mtu kuachana na miji ya kikafiri au kuachana na vitendo vilivyokuwa vibaya. Hiyo ndiyo maana ya hijra kilugha na kisheria. Wahia millatu abina Ibrahim. Na hijra, ndugu Waislam, lazima tufahamu ya kwamba ni mila ya Nabii Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wassalam. Nabiyullah Ibrahim, kama tunavyofahamu, alipata matatizo mengi katika kufikisha da'wa. Mwishoni kabisa aliamua kufanya hijra.
Aliamua kuachana na mzazi wake na ndugu zake na pahala alipozaliwa. Katika Suratu Safat Mungu ananukuu maneno ya Ibrahim, anasema inni dhahibun ila rabbi sayahdin, hakika yangu mimi sasa ninawahama rasmi na nitakimbia mji huu uliojaa uchafu wa madhambi na shirki, nitaelekea kwa Mola wangu, naye ndiye atakayeniongoza katika njia iliyonyoka. Akatoka pale alipo akaelekea katika miji mitakatifu Baitul Maqdis huko Falastini. Ndugu Waislamu, hijra hiya shari'atul habibi Muhammad, ni katika sharia za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, haithu amara ashabahu bilhijrati ila alhabasha. Tunafahamu na tunakumbuka Mtume aliwaamrisha masahaba wake kufanya hijra kutoka Makka kuelekea katika nchi ya Habasha, Ethiopia, kukimbia na nafsi zao na dini. Walihama mara mbili masahaba kutoka Makka kuelekea Habash kwa ajili ya kulinda na kuokoa imani zao na dini zao. Ndugu Waislamu, walhijratu mustamirratun ila an taquma as-saa, hijra ipo na itaendelea kuwepo hadi kiyama itakaposimama. Katika hadithi inayopatikana katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim, Mtume Muhammad anasema la tanqati'u al-hijratu hatta tanqati'a at-tauba wala tanqati'a at-taubatu hatta takhruja ash-shamsu min maghribiha, haito katika hijra mpaka tauba ikatike, na haito katika tauba mpaka jua itoke upande wa magharibi. Wa hunaka hadithun akhar, na kuna hadithi nyingine ambayo wanawazuoni wa hadithi wanasema hadithun sahihun sarihun kashamsi fi rabi'ati nahar, ni hadithi iliyokuwa sahihi iliyokuwa wazi kabisa inayosema la hijrata ba'da al-fathi. Mtume anasema baada ya kupatikana kwa fathu Makka, aliwatangazia masahaba wote ya kwamba hakuna hijra tena baada ya fathu Makka. Vipi tutaweza kukutanisha hadithi hizi mbili? Iko hadithi inayosema hijra ipo na itaendelea kuwepo na haitokatika mpaka tauba ikatike, na tauba haitokatika hadi jua ichomoze upande wa magharibi. Na hadithi inasema hakuna tena hijra baada ya fathu Makka. Wanawazuoni wa hadithi wanakubali ya kwamba hadithi zote ni sahihi, isipokuwa tu ile iliyosema hakuna hijra baada ya fathu Makka. Hii wanasema shay'un muqayyadun muaqqatun, ni kitu ambacho kilikuwa cha muda. Mtume aliwakataza masahaba kufanya hijra kutoka Makka kuelekea Madina kama alivyowaamrisha mara ya kwanza, aliwastopisha na kuambia hakuna tena hijra, kwani mji wa Makka tayari umeshakuwa mikononi mwa Mtume Muhammad.
Kwa kuwa Makka ishakuwa chini ya Mtume Muhammad, sasa anawakataza waumini wanaoishi katika mji wa Makka wasifanye tena hijra kuendelea kumiminika Madina. Ndipo akasema la hijrata ba'da al-fathi, hakuna hijra baada ya ukombozi huu wa kukomboa mji wa Makka. Hadithi haina maana kwamba hijra basi tena imeshakwisha, imekuwa ni mansukha, imefutwa. Haina maana hiyo. Watu wa hadithi wanasema ni hadithi sahihi, isipokuwa kwa muda ule aliwakataza waumini wa Makka kukimbia mji wa Makka kama walivyokuwa wakifanya mara ya kwanza. Ndugu Waislamu, qasama ulamauna alajillau alhijrata ila anwa'in kathira, wanawazuoni wameigawanya hijra katika sehemu mbalimbali, lakini tosheka na aina tatu za hijra ambazo ni muhimu sana kila Muislamu kuifahamu. Aina ya kwanza wanaita hajru almaasi washirk. Kuna hijra ya mtu kuihama shirki na maasi, yani kubadilika kutokana na dhambi ya shirki na kutokana na madhambi mengine. Aina ya pili ya hijra wanasema hajru al-usati walfusaqi walmunafiqina, ni kufanya hijra ya kuwa tofauti na watu wanaofanya maasi na wanafiki na mafasik. Yani kama ulikuwa una rafiki ambaye ni munafiki au ni fasik au ni mtu muovu, hakuna haja tena kuendelea urafiki na yeye au kumkombatia. Lazima hijra ipatikane ya kumhama yule na kuvunja udugu na yeye madama anaendelea na maovu hayo. Aina ya tatu ya hijra wanasema wahia a'dhamu anwa'i alhijra, ndiye aina muhimu katika aina zote katika aina za hijra, nayo hijratul qulubi ila Allahi jalla fi ula. Ifike sehemu nyoyo za Waislamu ziamue kufanya hijra, zitakasike, zielekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bi ikhlasi al-a'mal, kwa kufanya matendo yao kwa ikhlasi ya hali ya juu, bimaana matendo ambayo hayana riya wala sum'a. Ni aina tatu za hijra. Ndugu Waislamu, wanawazuoni wa tarikhi wanatuambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam lamma hajara balagha min al-umri 53 sana. Mtume alipofanya hijra, siku ya hijra anahama kutoka Makka, kwa sababu aliamrishwa na Mwenyezi Mungu. Katika Suratul Mudaththir Mungu anamwambia warujza fahjur, na uchafu wa masanamu. Sasa Muhammad, anza kufanya hijra, uanze kukimbia, haustahiki tena kuendelea kukaa katika mji wa Makka maadama bado kuna uchafu wa shirki. Aliamrishwa Mtume kufanya hijra, kuhama katika mji ambao amezaliwa yeye na wazazi wake, ndiye alikulia pale. Pamoja na Mwenyezi Mungu alimwamrisha, lakini Mtume Muhammad alikuwa ana unyonge kuacha mji wa Makka. Kila anapochukua hatua ya kuondoka, anageuka kuigeukia Makka na anavuta dhikrayat, kumbukumbu alipokuwa akichunga mbuzi, alipoishi miaka kadhaa ndani ya mji wa Makka akiwa yatima, alipokuwa akifanya biashara. Na hivi ndivyo ilivyo hali ya mwanadamu yoyote. Leo nyinyi wakazi wa Tandika, mmoja wetu mzazi atakapoamua kuuza nyumba kwenda kuhamia Mbagala, lazima kuna unyonge unapatikana, kwa sababu umepazoea pahala hapo. Ndugu Waislamu, amri nyingine iliyomwamrisha Mtume Muhammad kufanya hijra ni pale Mungu alipomwambia wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajaran jamila.
Fanya subira juu ya yote yanayosemwa juu yako wewe ewe Muhammad, na anza kufanya hijra, wahame, wakimbie, lakini kwa njia iliyokuwa nzuri. Alikuwa na umri wa miaka 53 siku ambapo Mtume Muhammad anafanya hijra. Wa imekuja ikhtilafu baina ya wanawazuoni wa Kiislamu ni siku gani alihama. Wapo waliosema Alhamis na wapo waliosema siku ya Jumamosi, lakini tosheka kwamba amehama akiwa ana umri wa miaka 53. Wakati huo Mtume Muhammad anahama na anafanya hijra, anafungasha yeye pamoja na masahaba wote. Waliacha majumba yao, mali zao, vitu vyote walivyokuwa wakivimiliki katika mji wa Makka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tarehe hii ambayo hivi sasa tunaiona imetawala ulimwengu, wanaita miladia 2008 hivi sasa. Wakati huo Mtume Muhammad anahama akiwa ana umri wa miaka 53, huku tarehe ya kushoto ilikuwa ni 620. 620 upande wa 2008 hijra ya Mtume Muhammad, ndio Umar alipopanga alihesabu ni moja. Ndugu zangu Waislamu, kuna baadhi ya maswahaba Mtume alipohama kutoka Makka kuelekea Madina hawakuhama, hawakufanya hijra lillahi, kwa ajili ya Mungu. Walifanya hijra, kulikuwa na mtu pale alikuwa anamtafuta mchumba katika mji wa Madina. Alipata habari kuna binti yuko hivi na hivi, amevutiwa na yule binti, sasa anataka aende akamuoe yule binti. Hakuwa na kampan ya kutoka Makka kwenda Madina peke yake. Pamoja na kwamba ilikuwa ni zamani, lakini kuna gharama zilikuwa zinahitajika ili mtu asafiri kutoka Makka kuelekea Madina. Akapata lifti ya Mtume Muhammad na masahaba wengine. Lakini Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume, katika hawa waliohama na wewe wapo ambao lengo lao si Mungu na Mtume, wamehama kwa ajili ya dunia. Katika hadithi inayopatikana katika Sahihi Muslim, Al-Imamu Nawawi ameitaja pia hadithi hiyo katika kitabu chake kinachoitwa Arbauna An-Nawawi. Mtume anasema, innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa faman kanat hijratuhu lillahi wa rasulihi fahijratuhu lillahi wa rasulihi wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yunkihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Aliwasimamisha masahaba na akawaambia, hakika ya matendo yote yanatokana na nia, na kila mtu atalipwa vile alivyonuia. Katika sisi kama kuna mtu ambaye ameamua kuacha nyumba yake anavyovimiliki katika mji wa Makka kwa kuitika wito huu wa hijra kuelekea Madina, kama yupo aliyofanya kwa ajili ya Mungu na Mtume, atalipwa kwa hayo. Na ima yule atakayefanya hijra kwa ajili ya kutafuta baadhi za maslahi za kidunia atafanikiwa, au mwenye kusudio la kumtafuta mke huko atajaliwa kumuoa, lakini hana malipo mbele ya Mungu, atafanikiwa yale aliyokusudia. Ndugu zangu Waislamu, Qur'ani tukufu daiman jumhurul mufassirin, kongamano la wanawazuoni wa tafsiri wakiongozwa na Ibn Jarir at-Tabari na Ash-Shanqiti na Ash-Shawkani na Ibn Kathir na Abu Bakar al-Jazairi na wengi katika wanawazuoni wanasema Mwenyezi Mungu alipokuwa akiwazungumzia maswahaba wa Makka ambao wanajulikana kwa jina la Al-Muhajirun, na alipokuwa akiwazungumzia maswahaba wa Madina wanafahamika kwa jina la Al-Ansar, daiman kana yuqaddimu almuhajirina ala al-ansari fi al-Qur'ani al-Karim. Alikuwa akiwatanguliza wale watu wa hijra kuliko wale maansari wa Madina, kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu alipokea na alifurahia hijra hiyo walioifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Katika Sura Al-Hashri Mungu anasema lilfuqarai almuhajirina alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruna Allaha wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Wanaostahiki kupewa misaada ni wale mafakiri waliotoka Makka, almuhajirin, ambao waliamua kuacha majumba yao na mali zao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kutafuta radhi zake, na waliokuwa tayari kumnusuru Mungu na mtume wake. Hawa ndio wa kweli. Kisha akatupigia picha ya wale wenyeji wa Madina walijisikiaje kuwapokea ndugu zao wa Makka. Walladhina tabawwa'u ad-dara wal-imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim, na wale ambao ndio wenyeji katika mji wa Madina walipopata taarifa mtume anakuja na maswahaba wanakuja, wamehama kutoka Makka wanakuja Madina, walifurahia kitendo cha wenzao kuhamia kwao. Bali ilifika sehemu mmoja katika maswahaba anamwambia mwenzake, mimi ninamiliki nyumba zaidi ya moja, njoo tazama nyumba itakayokuvutia nikukabidhi na nikuandikishe. Na mke zaidi ya mmoja, njoo chagua mtakaye, nitampa talaka, nitakupatia umuoe. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, walikuwa wanawatukuza wenzao kuliko nafsi zao, pamoja na shida na ufakiri waliokuwa nao. Walidhalika suila ulamauna alajillau mal farqu bainana wa baina sahabati rasulillah. Wanawazuoni waliulizwa nini tofauti baina ya Waislamu wa zama hizi na Waislamu wa zama za Mtume Muhammad. Wenzetu walibashiriwa kuingia peponi hali ya kuwa wako hai. Wenzetu wametajwa ndani ya Qur'ani tukufu, wengine kwa majina, kina Zaid ibn Harith, ukitazama katika Suratul Ahzab unamkuta mule ndani, falamma qada Zaidun minha wataran zawajnakaha. Akina Abu Bakar as-Siddiq, zaidi ya aya 5 ndani ya Qur'ani ametajwa Abu Bakar. Zingine ametajwa kwa kinaya, zingine zimekuja kwa jina lake la Siddiq. Kipi kilichowapelekea? Mbona Waislamu wa zama hizi hatuko kama walivyo wao? Nini tofauti ya sisi na wao? Wanawazuoni wakasema alfarqu bainana wa bainahum shibran, tofauti iliyopo baina yetu na baina ya masahaba wa Mtume Muhammad ni shibri moja, ni hatua moja kwa mkono, ni hivi tu. Wao wako hapa, sisi tuko hapa. Wakaambiwa yani tunahitaji ufafanuzi, nini maana ya shibri? Tofauti baina yetu na baina yao ni shibri moja. Basi akaja alim katika ulama wa Kiislamu akachukua mkono wake na kupachika juu ya kifua chake namna hii, dole gumba aliweka juu ya kifua chake, vidole vingine vilivyobaki akaweka tumboni. Akasema tofauti iliyopo baina ya Waislamu wa sasa na Waislamu wa zama za Mtume Muhammad ni shibri moja. Innahum kanu ya'maluna lihuna liyamla'u sudurahum imanan wa yaqina, siku zote walikuwa wanaishi duniani kwa kujaza humo vifuani imani, yaqini, Qur'ani, taqwa. Lakini sisi tunaishi duniani kwa kufikiria kujaza humo. Na unaweza kumkuta Muislamu sala tano katika ummati Muhammad, lakini riziki anayekula ni ya haramu, kwa kutapeli watu, kwa kudhulumu misaada ya mayatima na maskini. Yani alhakum takathur, mmedanganyika. Kila mmoja anafikiria namna gani atajijenga, kila mmoja anafikiria namna gani nitakuwa na maendeleo ya kidunia. Matokeo watu hawatojali wanachokula, na ni katika alama za kiyama. Katika hadithi aliyopokea Imamu Ahmad na Abu Daud iliyosahihishwa na Imamu Al-Albani, Mtume anasema haitosimama kiyama mpaka ifike hatua watu watachuma pasina kujali ni halali au haramu.
Hiyo ndiyo tofauti iliyopo baina yetu sisi na baina ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, muassis wa hijra ni imlaqu al-Islam, faruqu hadhihi al-umma, Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah, khalifa wa pili wa Mtume Muhammad, waziri wa pili wa Mtume Muhammad, mshauri mkuu wa Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq katika ukhalifa wake, waziri wa ulinzi katika zama za Mtume Muhammad. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah. Pamoja na hayo, hakutaka yeye mwenyewe kuanzisha kitu kama hichi, bal jamaa kibara sahabati liyastashirahum fiha, alithubutu kuwakusanya masahaba wakubwa, viongozi katika masahaba, akawataka ushauri juu ya kuanzisha tarehe za Kiislamu katika ukhalifa wake. Akasema imefika sehemu lazima tuwe tuna kumbukumbu. Ukitazama katika sira ya Albidaya na An-Nihaya ya Imamu Ibn Kathir au katika vitabu vya sira vingine, utakuta kuna kitu kinaitwa awaliyatu Umara. Kuna vitu ambavyo alivyoanzisha Sayyidina Umar, yeye ndiye mwanadamu wa kwanza kuanzisha vitu hivyo. Wanasema wanawazuoni, awwalu man summiya amira almu'minina Umar, wa kwanza kabisa kuitwa amirul mu'minin katika Uislamu ni Sayyidina Umar. Wakasema awwalu man wadaa tarikh alhijra, ndiye mwanadamu wa kwanza aliyeweka kumbukumbu za tarikh za Kiislamu. Umar awwalu man assa billayl, ndiyo mwanadamu wa kwanza, kiongozi wa kwanza katika ulimwengu huu aliyeamua kuweka usingizi pembeni na kuzunguka usiku wa manane kuangalia na kufanya upelelezi watu wana matatizo gani, wanazungumza nini juu yake kama kiongozi. Mmoja katika masiku aliwafumania kina mama wawili, lakini katika usiku tofauti. Katika kisa kilichokuwa maarufu kilichokubalika kihadithi, Umar alimkuta mwanamke mmoja usiku wa manane anapiga kelele, anasema tatawala hadha al-lailu waswadda jawanibuhu wa araqani idh la khalila ulaibuhu fawallahi laula Allahu la rabba ghayrahu lazu'zi'a min hadha as-sariri jawanibuhu lakinna rabbi wal khawfa lakinna rabbi walhayaa yakufuni wa ukrimu ba'li an tutaa marakibuhu. Mwanamama alikuwa analalamika usiku wa manane, anasema oh, jamani, usiku wa leo unazidi kuwa mrefu, baya zaidi kiza kinazidi kuwa kinene, tatizo kubwa sipati usingizi, sina kipenzi cha kufanya naye mchezo leo katika usiku wa leo. Kumbe mwanamke yule mumewe amesafiri miezi kadhaa, takriban mwaka, anapiga kelele. Mwanamke amekuwa mpweke, anahitaji haki zake. Anasema wallahi, asingekuwa Mola wangu na haya vitu hivi viwili, basi kitanda hiki leo kingecheza, bimaana ningemuingiza mwanamume kufanya naye zinaa. Lakini rabbi wal hayaa yakufuni, lakini Mola wangu na haya vitu hivi viwili vinanizuia mimi kufanya kitu kama hicho. Wa ukrimu ba'li an tutaa marakibuhu, na zaidi na zaidi ninamheshimu mno mume wangu, siko tayari kipando chake apande mwingine zaidi ya yeye. Umar akatoka pale akaelekea kwa Hafsa mke wa Mtume Muhammad ambaye ni mtoto wake yeye mzazi. Akamuuliza, mwanangu, mwanamke ana uwezo wa kukaa muda gani zaidi, yani mbali na mume wake? Anataka kujua haki za kimwili, ana uwezo wa kuvumilia muda gani? Hafsa aliona aibu, akamwambia la, mimi ndio nahitaji Kuona aibu ni mzazi wako, lakini hapa ni suala la Uislamu. Nataka kujua mimi ni khalifa wa Waislamu, nataka nipange kitu. Hafsa akamwambia miezi minne, zaidi ya miezi minne mazingira yanaharibika, hali ya hewa itachafuka. Ndipo Umar ibn al-Khattab akatangaza kwa wanajeshi wa Kiislamu.